Usiku wa kuamkia leo, maafisa wa polisi na wale wa afya ya umma walifika katika kijiji hiki cha Fibres Kiratina, ambapo mmoja wa wakazi aliyepatikana kuwa na virusi vya Corona alikuwa. Mwanaume huyo ambaye ni msaidizi wa dereva wa trela alitoka Mombasa akielekea Kitale juma lililopita. Siku ya Alhamisi aliwasili katika kituo cha afya cha Mai Mahiu kilichotengewa kuwapima madereva wa magari ya masafa marefu, ambapo alipimwa na kisha kuendelea na safari hadi Nakuru. Naye dereva wa lori hilo akaendelea na safari hadi Kitale.
Alikuwa amekuja na cheti cha serikali, alikuwa amechapisha, imeandikwa hizo vitu zote ya hiyo ilikuwa imepigwa chapa nini. Akaambiwa siku 14 atakaa kwa nyumba hivyo. Saa tu kuelewa iwapo ameathirika kabisa ama kuna shida nyingine. Akatuambia mimi niko sawa, lakini kumwangalia kwetu tulikuwa tunaona sweating was a lot ya coughing. Unaona, tukumwambia si tutakupiga vita bwana, kama una corona toka uende mwenyewe ujitokeze ujipeleke hapo, wewe ni mgonjwa.
Ni kisa kilichowaacha mamia wanakijiji wakiwa na hofu zaidi na sasa wakilazimika kujitenga nyumbani kwa siku 14, huku maafisa wa afya wakiendeleza zoezi la kuwatafuta waliotangamana na mgonjwa huyo. Swala kuu likiwa ni vipi maafisa wa afya hawakumzuilia katika kituo hicho hadi wapate matokeo.
Alipimwa Naivasha na akapatikana ni mgonjwa. Sasa venye alikuja huku sisi hatujui, lakini wamemchukua kitu saa 9 ya usiku. Na sasa ile kitu sisi tunahofia juu venye alikuja amekaa siku 3 sasa, na amekuwa akizunguka hapa ananunua kitu kama mtu wa kawaida, ananunua kila kitu. Sasa kitu yenye tunahofia tu ni hiyo ugonjwa isitushike, lakini maaskari wamekuwa haraka kufanya haraka haraka, wametufungia hapa ndani.
Tulikuwa tumemshuku, lakini tulikuwa tunamwambia oh, umetoka Mombasa, ile utani ya vijana tu kawaida. Tulikuwa tunamwambia hey, hivi na hivi, lakini enda pimwa, juu wewe sweat sana. Juu akawa anatoa jasho, kukohoa kwa wingi.
Kwa sasa mgonjwa huyu ametengwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru kwa matibabu zaidi, huku idadi ya wale waliotangamana naye ikiwa bado haijabainika. Aidha, watu 8 waliotangamana naye kwa karibu wamewekwa katika karantini. Katika kaunti ya Isiolo, maafisa wa afya wanawasaka watu 9 waliosafiri na mgonjwa kutoka Isiolo kwenda Garbatula na ambao sasa wamezima simu na kwenda mafichoni. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.